Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu.
Katika Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya leo kulikuwa na mchezo wa kukata na shoka kati ya klabu ya soka ya Yanga dhidi ya klabu ya soka ya Kagera Sugar katika uwanja wa CCM Kirumba. Lakini dakika 45 za kipindi cha kwanza Kagera Sugar aliwahi kuiona nyavu mapema. Dakika ya 31 Kagera Sugar alipata goli kupitia kwa mchezaji Poa ambaye aliandikia goli safi, lakini klabu ya soka ya Yanga wakaweza kusawazisha goli hilo katika dakika ya 35 ya mchezo kupitia kwa mchezaji Kasim Hamisi ambaye akaiandikia goli safi kabisa klabu ya soka ya Yanga. Mpaka kwenda mapumziko Yanga 1 huku Kagera Sugar wakiwa 1. Lakini kipindi cha pili cha mchezo mambo yakabadilika baada ya Heritier Makambo kuiandikia goli safi kabisa la pili klabu ya soka ya Yanga katika dakika ya 48 ya mchezo. Kagera Sugar wakaja kusawazisha goli hilo baada ya tu ya dakika 10 kupitia kwa Kasim Hamisi ambaye aliandikia goli la pili Kagera Sugar katika dakika ya 58 ya mchezo na kufanya mchezo kuwa 2-2. Lakini Kamusoko akarudi nyavuni kupitia klabu ya soka ya Yanga kuiandikia goli la tatu la mchezo katika dakika ya 72, akaipatia goli la tatu klabu ya soka ya Yanga huku Kagera Sugar wakiwa na goli 2. Lakini kulikuwa na madhambi. Mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Kelvin Yondani akazawadiwa kadi nyekundu na kutolewa nje katika dakika ya 82 ya mchezo. Mpaka kumalizika dakika 90 Yanga wameondoka na ushindi wa pointi 3 mbele ya kikosi cha Kagera Sugar katika uwanja wa CCM Kirumba. Yanga 3 Kagera Sugar 2. Hii ni chaneli yako pendwa ya Stori Zote.